Naam, mpenzi mtazamaji wa HTM TV, karibu katika makala spesheli kabisa kwa maswala ya movie, yani bongo movie. Makala hii ina mazumuni makubwa mawili. Zumuni la kwanza ni kuhamasisha wadau wapenzi wa movie kupenda vitu vya kwao, na pili inachochea wasanii kufanya kazi bora bora zaidi. Watu wanasema bongo muvi imekufa, ila hapana, bongo muvi bado haijafa. Bongo muvi iko juu juu mawinguni. Nasema hivyo kwa sababu kipindi hichi kimepata hamasa kubwa kutoka katika application inayopatikana Play Store ya MPTV. Kwa hiyo unaingia Play Store kwenye simu janja kama ya kwangu hapa, unaenda Play Store, una download application ya MPTV, unapata movie nzuri kama za kina Dude, movie kama Bongo Dar es Salaam ipo nayo MPTV. Movie kama Imetosha ya Ray Kigosi naye ipo MPTV. Kwa hiyo ni app nzuri sana, unalipa kwa gharama ya shilingi 1999, yani 2000, bei kama bure, unafaidika na movie kwa wiki nzima. Makala hii itakuwa na segmenti mbili. Segmenti ya kwanza ni kutazama scene, segmenti ya pili ni kuchambua scene. Segmenti ya kwanza ni kutazama scene, tunamwangazia msanii Shombe Shombe hivi anajulikana kwa jina la Hemedi PhD. Hemedi PhD sio siri kwa scene za mapenzi hapa Bongo, yeye ndo kiboko. Twende tukatazame scene alafu nitakwambia kwa nini Hemedi PhD kwenye scene za mapenzi hapa Bongo yeye ni bala. Tazama hii.
Wewe unacheka nini sasa?
Basi tumefurahi.
Umefurahi nini? Sio kwa unaogopa, unajifanya mtoto mdogo. Unaogopa ogopa, si ushamaliza kazi ndogo.
Hamna, wanasoka walikuwa naogopa. Si unajua first time na mtu ukiwa hujazoeana bado.
Kwa sasa hivi ushanizoea.
Eh, wewe mtamu.
We. We, siongei hivyo.
Mbio.
Sasa nikwambie kitu? Nikikwambia ukaishi nyumbani kwangu.
Ah, no way.
Kwa nini?
Si unajua mimi naishi na mama.
Unaishi na kimada, najua.
Basi jua siwezi kukaa kwako sasa hivi bado.
Unipendi eh?
I love you.
I love you too.
Sweetie. Mbona nyinyi watoto mimi nashindwa kuelewa? What's going on?
No. Yuko wapi Besta?
Forget about Besta. Sikia nikwambie Jaden. Hii game nimecheza mimi mwenyewe, wala Besta hajui chochote. Na nimefanya hivi cause nakupenda. Nakupenda more than you think. So nikaamua kumwibia line Besta ili niweze kuwasiliana na wewe cause nilijua anaondoka muda si mrefu.
Sasa Jaden, mimi nitajigawaje? Huh? Dada yako na relationship naye, wewe nao unataka, unafikiri mimi nitahandle vipi? That can't happen. I can't do that.
Ndugu mtazamaji, tumetazama scene. Sasa hivi tunachambua scene. Nadhani umeona scene alivyocheza Hemedi PhD, scene zake hizo za mapenzi. Hizi scene zimepatikana katika movie inaitwa Confusion, movie ambayo ameigiza Hemedi PhD, Lulu, Nisha na wasanii wengine kibao ambao umewaona humo. Ni movie imekaa poa, story imekaa vizuri, iko vizuri kwa maana ukiangalia katika vitu vitano alivyovisema marehemu Steven Kanumba ili msanii awe bora. Ukiangalia katika appearance, ukiangalia body structure. Body structure ya Hemedi PhD anafiti kwenye haya masuala ya mapenzi. Japokuwa watu wanasema msanii anatakiwa afiti kila sehemu, lakini Hemedi PhD hawezi kwenda kumchezesha kama mganga wa kienyeji au kumchezesha kama mwizi kibaka. Huo ni uongo na hiyo utakuwa unaua bongo muvi. Kwa hiyo kidogo amefiti. Ukiangalia Lulu amefiti. Kwa hiyo body structure ya Hemedi PhD anafiti pale, eneo lake ndo lile, yani yuko vizuri sana. Tukija kwenye upande wa makosa, kuna makosa madogo madogo ambayo yakifanyiwa kazi bongo muvi itazidi kuwa juu juu mawinguni. Kwanza kabisa movie hii wamekosea kuandika baadhi ya maneno yale yanayopanda juu, kama story wamesahau kuweka y, kama kwenye director wa movie hii hawajamtaja. Kwa hiyo vipengele hivyo hapo wakifanyia kazi, bongo muvi itabaki kuwa juu juu mawinguni. Makala hii imetayarishwa na mimi Hassan Thabiti Mchau kutoka hapa HTM TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kubwa zaidi ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili ufikiwe na video zetu pindi tunapo upload. Kwa heri hadi wakati mwingine wa makala spesheli za kifilamu. Asante kwa kutazama.